Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu, nawatakia Ijumaa njema, Ijumaa karimu, Ijumaa mubarak. Leo hii nataka kuongea na wale mke na mume wenye tabia ya kusemana. Sio kusemana nini, mke wako amekosea au mume wako kakosea, unamsema mbele ya ndugu, unamsema mbele ya dada wa kazi. Pengine kitu kidogo unaweza kusema umemsema kitu kidogo tu simple, lakini hujui mtu anaumia au wale watamdharau yule kiasi gani. Unapomsema, unamfokea, unamtukana mbele za watoto, inatengeneza dharau na pia inatengeneza uadui kwenye moyo wa mtu. Mke na mume siku zote mnatakiwa muishi kwa upendo. Mke wako kakosea, mume wako kakosea, mwite chumbani ndani mseme. Mtengenezee mke wako upendo kwa watu. Hata kama anakukera, anakuudhi kiasi gani, usiwaaminishe watu kama huyu mume wangu, mke wangu ana tabia hizi. Mfichie siri, mfichie udhaifu wake. Udhaifu unatakiwa ujue wewe au udhaifu unatakiwa ujue mke wako au mume wako. Jamani, sasa hivi nafika stage kama kuna yule dada juzi anaulizwa, mume wako na shughuli unachagua nini? Kasema nachagua shughuli, kutokana na jinsi yule mume alivyojiweka kwa mke wake. Hakujiweka kama rafiki. Hivi we mwanamke unamhudumia vizuri, unaishi naye vizuri kwa mapenzi, atajibu vile? Kutokana na wewe jinsi unavyoishi na mwenzi wako, unaishi naye kiuadui. Utakuta mume anaambiwa, mke wako ukiambiwa umwache mkeo ni upewe 100,000 umwache mke wako, unachukua uamuzi gani? Mwingine anasema kabisa, kwani ukinipa 500,000 ni muue kabisa, inakuwaje? Hebu fikiria thamani ya mtu. Mtu anasema apewe 500,000, mke wake amezaa naye. Tayari humo ndani hakuna amani, hakuna furaha. Furaha na amani inatengenezwa na nyinyi wenyewe wawili. Jamani, tujifunze kupendana, vingine vinapita, tusidharauliane, tusidhalilishane. Usichokipenda wewe usimfanyie mwenzio. Waaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na